At the moment, I have no specific expectation. I'm expecting anything right now. And if I had certain expectations, I singekuja. But because I listened to her and her story is genuine, and you see, vile tu nimesema, unajua mwenye anajua mama na baba ya mtoto ni mama. So she has a strong belief that mi ni mtoto wake, and I didn't want to refute that or write it off before doing my due diligence and something scientific. And that's why we came to Dr. Thuo's hospital, La Femme, because we wanted a facility that can give us genuine results and someone that can do this. Ndasemaje? Hata sina words. Nataka tu na expect anything.
Okay, na Diana ajaongea about this story. Kunaendaje?
Kwa sababu hata yeye pengine anashangaa mahali yako. So yeah, unajua it's a sensitive matter. It's not a matter ya ku comment just anyway.
Tumeambiwa after 14 days result zitakuwa out pale. Hebu tuambie kitu ya kwanza ukipata ni mamako na kitu ya pili ukipata sio mamako.
Sijapanga anything. Sijapanga anything. And I think the first thing is to make sure that mom here amepata closure, that this is it, okay? And I don't know, Dr. Thuo, in such situations, sijui mnafanyanga aje before mpe mtu results, sijui how do you.
So kwa kweli kuna kabla tupeane results kuna counseling. Na hiyo counseling hasa ni kuhusu matokeo and the effect ya matokeo. Huenda yakawa kwamba tunasema hapa results ni mbili, kuna yes na kuna no.
Tonight we begin not on a stage, not in a studio, but inside a medical facility where Kenyan musician Kevin Bahati Kioko sits quietly as a DNA sample is collected. No music, no applause, just a swab, a signature, and a question that could redefine his entire life story.
Your story 5 years ago. I don't know if I got it wrong.
Yeah, is when I think the daughter, who is now my sister,
Yeah. Okay, so you have
DM'd me. Yes, unajua nyi vile ilikuwa kujia, mi alikuwa shani DM 5 years ago. So I thought it was just a, but nika ignore tu vile alini DM Facebook. But sasa vile niliona ilikuwa either kwa video ya Kioko ama kuna mtu mwingine.
Ilikuwa kwa Penina Rasini.
Penina.
This is not a performance. This is a test of truth. And at the center of it is one of the Kenya's most recognizable artists, Kevin Bahati Kioko, known simply to fans as Bahati. According to reports published by K24 Digital, Bahati agreed to undergo a DNA test after a woman identified as Judith Makokha publicly claimed to be his biological mother. The procedure itself is medically straightforward. A sample is collected and sent to a laboratory where genetic markers are compared. Within days or weeks, science will determine whether there is a biological match.
Nafuatilia kilisiti kabisa. Na nikaambia Mungu, kama ni siri yenyewe ulikuwa umeweka ndani yangu na nimetembea nayo miaka nilikuwa nimeficha, sitatoa. Nilikuwa nimesema nitakufa nayo, singetoa. Mungu ndiye alilazimisha itoke. Sasa ndoto za huyu ndio zilikuwa zinanikujia nimtafute. Mimi nikasema nitamfikia aje? Sina uwezo vile nitampata. Sasa Mungu, kama wewe mwenyewe uko na njia unataka nipate huyu mtoto na kuna kitu ulikuwa umeweka ndani mwake labda kimekomaa, sawa, wacha mimi niendelee kumtafuta. Sasa ikawa siku moja niko kazi nafanya shughuli zangu, Kwa mtoto wangu nikafungua TV. Pastor akakuja kwa TV. Mimi nikasema, mimi sipendi, by the way mimi nimeokoka, sipendi mambo na mapasta wa siku hizi ni waongo. Kitu kikaniambia hapana. Sasa nilikuwa kwa room nyingine, ikaniambia rudi tu kwa mama. Kikaenda tu kina rudi tu huko kwenye unatoka. Umsikilize huyo mtu ako na kitu, ako na message. Ati ni pastor kutoka Bungoma. Enda usikie kuna kitu anataka kuambia. Enyewe nilirudi nikakaa nikamsikiliza. Vile alimaliza hiyo siku sikufanya kazi. Roho yangu ikafeel niko na kitu kimeingia ndani mwangu, nikafunga kazi. Mtoto akanipigia, mbona hukufanya? Nikasema nilikuwa na shughuli. Nikasema hii pia ni ya maana yenye nisikiliza juu ni sauti ya Mungu. Nikaenda kwa nyumba, sikuridhika, niliendelea kusearch. Nikapata huyo pastor na tukaongea. Na nikamtafuta. Haikuwa rahisi tena nifikie pastor. Neema ya Mungu. Mungu akitaka kufunikia kitu ndani mwako, hachezi. Ilibidi sikuwa hata na fare, lakini ilibidi nitafute pastor siku mbili. Ya kwanza nikatoka kufika Industrial, nikampigia simu akasema si leo, ni Sunday. Sunday pia sikuchoka, nilisema Mungu wacha niende nimtafute. Enyewe ilikuwa karibu tumfikie, lakini mwenye tulikuwa naye akachoka. Mimi nikamwambia usichoke. Wana wa Israeli pia haikuwa rahisi. Walichoka ndiposa wakamfikia Mungu. Wacha tuendelee kuuliza. Lakini bahati mzuri katoto kakatokelezea tu, hatujui vile kalitoka. Sasa mtoto, habari yako mzuri. Unaweza jua Pastor Israel? Sasa akasema, huyu Chakoya. Nikasema huyu aliishi kwa wheelchair. Nikasema aki ni huyo. Ati hapa tu chini kanisa. Tulimfikia na tuliongea na yeye. Bila alimaliza kanisa, hiyo mimi roho yangu ilikuwa inasema huyu pastor atamaliza saa ngapi kanisa? Yaani kitu kiko tu ndani nataka nimuone. Kanisa kabla haijaisha wakasema, mkimaliza mtaenda kwa pastor mdogo. Mimi nikasema sitaenda mdogo. Lazima niende tu kwenye Mungu amenidirect. Mwenyewe nilimwendea na tukakaa chini. Nikamwambia pastor, niko na kitu inanisumbua. Kuna ndoto zinanisumbua sana. Na kabla sijakwambia naomba msamaha kwa Mungu kwa sababu kuna mtoto nilizaa nikapeleka children home. So huyu mtoto mi hata nilienda wanitie wakakataa. Mimi nilikuwa nimegive up, hata sina haja na yeye, wacha tu ikae basi, Mungu alikuwa amepanga hivi. Lakini huyu mtoto bado ananirudia. Ananiuliza, yani sina amani. Nitafanya aje mchungaji? Akaniambia, unaona muona? Ndio mtoto gani? Nikamuona anakuja ni Baha. Aniuliza tu Bahati tena majina yenye niliita ni hiyo hiyo. Anaambia mimi ni Kevin, nitafute. Sasa mimi nimeshinda vile nitampata. Na Mungu amenidirect unisaidie. Akasema sawa, acha basi kesho ukuje tuongee. Akanitumia fare, nikaenda tukapatana, tukaongea na akasema mimi siwezi mfikia, lakini wacha Mungu tu mwenyewe afanye nini, amtafute. Basi akatuma, kaenda tu akanioji, wakatuma, ndiposa mliona sikawafikia.
So vile ulinizaa uliniita nani?
Niliita tu Kevin.
Eh?
Ilikuwa Kevin Kioko ya Bahati, hapana, hiyo ni nickname, ni ile kitu iko ndani mwako.
Swali kwa Baha.
Eh?
Swali kwako.
Eh?
Baba yake siwezi jua kwa sababu baba yake tulipatana nikiwa msichana, ilikuwa 1993. Nikuja hapa kutafuta kazi. Mimi nilikuwa nataka kazi na kumbe Mungu amenitoa tu Western, kuna kitu nikuja hapa. Kufika hapa haikuwa kazi, sasa ni ndoa. Ai Mungu, sasa hii ni nini? Sasa ikawa tu tukakutana na yeye kwa kazi mahali nilikuwa nafanya kazi, walikuwa vijana watatu, Waluhya wawili na Mkamba. Sasa Mkamba ndiye alinipendeza nikampenda.
But emotionally, this moment is anything but simple, because for over 25 years, Bahati has believed his mother died. For years, Kevin Bahati has consistently shared one deeply personal narrative that he lost his mother at a young age and was raised in a children's home. In interviews, in music, in church testimonies, he has spoken about growing up without a mother's presence. That story became foundation to how Kenyans understand him. It shaped his identity, the orphan who rose to fame, the boy from a family's home who became a national star, the man who overcame abandonment and hardship. His early life in institutional care was not just about background detail, it was central to his brand and inspiration. Fans connected with him because of it. His testimony resonated because of it. And now that narrative faces its greatest challenge. The controversy began when Judith Makokha surfaced on social media in an emotional video clip that quickly spread across Kenyan platforms. She claimed she is Bahati's biological mother and that she never died. Instead, she said she left him at her children's home due to financial hardship and difficult circumstances. Poverty, she explained, forced her into a decision she now regrets. The videos shows her crying, pleading, asking for forgiveness. Without hours, the clips were trending. Hashtag formed, TikTok comments multiplied, radio shows debated the story, blogs amplified it. The nation was divided. Some viewers expressed sympathy. They argued that poverty can push parents into painful decisions. Others questioned the timing. Why come forward now when Bahati is successful, married, and financially stable? For now, let's wait for 14 days as they await for the results. Then we'll be able to know if Bahati has found his long lost biological mother. For now, stay tuned. We'll update you more on the story.
Huyo msichana kwa yeye ametoka ameenda kibarua yake, lakini mimi nilikuwa siendi tu, nilichoka. Nilikuwa ananiacha kwa nyumba. Sasa nikaona dalili ya kujifungua ishafika, nikasema Mungu hapana, nitaka nijifungulie tu kwa nyumba peke yangu, lakini Mungu akasema hapana, hebu enda tu utafute daktari, enda hospitali. Sasa wakati nilikuwa naenda ilikuwa Waruku, bado nakumbuka hapo mahali nikifika, mwili yangu sipendangi hiyo barabara. Hapo tu ndio nilifika pale nikashindwa sasa kutembea hiyo mlima. Nikapiga magoti nikaambia Mungu nisaidie. Lakini Mungu alishuka akaja akanisaidia. Sitakangi kuongea story lakini nitaelezea tu.
Okay.
Okay, swali kwa Bahati.
So, ma'am, procedurally, meaning that you follow the procedure, given that wakati unaenda ku.